Mpaka pale dukani, nikaulizia pazia, nilipoulizia pazia, nikanunua pazia zangu mbili
Mm. Mm. Mm.
na mito miwili ya kulalia.
Yeah.
Basi nikarudi, ikatokea kaka mmoja, huyo kaka ni mtu wa Mwanza ila yuko hapa hapa.
Yeah.
Nikamtafuta kwenye simu, nilivyomtafuta akaniambia Joy yuko Dar. Basi akaja pale kwangu kunisalimia. Ni kaka ambaye ana familia yake, akaja pale kwangu kunisalimia.
Mm.
Akaniambia Joy, hapa cha msingi hii swala la kula hotelini unatumia gharama, nunua hata jiko la mchina na masufuria mawili matatu, anza kupika.
Mm. Okay.
Nikamwambia yani hela yangu imekuwa ni ngumu, sijui kama ila nitajitahidi nitanunua.
Mm.
Yule kaka alichokifanya alienda kununulia vile vitu mwenyewe kwa pesa yake.
Okay.
Akaenda akaninunulia vile vitu akaniletea. Sufuria 4, mifuniko miwili, miko miwili wa mboga na wa ugali, vijiko viwili, sahani mbili, vikombe viwili.
Yeah. Kila kitu viwili viwili.
Yeah.
Sawa.
Basi akaniletea pale, akaninunulia na jiko la udongo na hilo la mchina.
Mm.
Basi kwa sababu ile nyumba nilopanga nyuma kuna jiko, kwa nje kuna jiko.
Mm.
Basi mimi nikawa najipikilisha pale hivyo.
Okay. Yeah.
Wakati huo mamangu akawa ananisupport, akipata vihela ananitumia.
Okay.
Anapata hela ananitumia.
Mm.
Basi wakati huo sasa yule mchungaji akawa ananiambia Joy njoo kanisani.
Yeah.
Yaani kama vile roho ikawa ina sita, yani yule msaidizi.
Yule msaidizi. Okay.
Yaani nikawa sina kibali cha kwenda.
Okay.
Basi akawa tu anakuja pale nyumbani tunaomba, ananifundisha neno. Hivyo tunapiga story sana. Wakati mwingine anakuja anashinda pale pale kwangu, anaweza kanisaidia kuosha vyombo nini hivyo.
Yeah. Mm.
Basi siku ya siku akawa ananiambia nimeshafikisha ujumbe wako kwa nabii. Nabii anatamani akuone.
Okay.
Kwa sababu anasema umefunga safari kutoka kule kuja huku kwa ajili yake.
Mm.
Anatamani sana akuone. Nikamwambia nitakuja.
Okay.
Nitakuja, nitakuja.
Mm.
Siku moja nikabahatika, akawa amepiga simu yule kaka kupitia simu yake, nikaongea naye, nikamsalimia, akaniambia mwanangu karibu, Mungu akubariki kwa sababu umefunga safari kutoka Mwanza mpaka huku kwa ajili yangu, kwa hiyo natamani nikuone.
Nabii mwenyewe. Okay, sawa. Mm.
Nikamwambia baba nitakuja.
Mm.
Lakini nikawa sina kibali.
Mm.
Ikawa inafikia stage, ikifika Jumapili wananipigia sana simu, Joy njoo, naambia nitakuja, najisikia vibaya. Na yeye naweka visingizio, yaani sina kibali cha kwenda. Lakini sasa kilichokuja kutokea,
Yeah. Mm.
yule kaka akajisahau kwamba mimi angetakiwa asinipe siri za pale
Mhm.
ili niende kanisa. Sasa yeye akajikuta anatoboa siri za pale msaidizi.
Yule msaidizi. Kwa sababu umekuwa naye karibu, unapiga story nini?
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo akawa ananipa sasa siri za pale.
Mm.
Jamani, niseme kitu kimoja, sipendi kuwanenea vibaya watumishi wa Mungu hata siku moja.
Mm.
Kwa sababu alichokibeba mimi sijui imekuwaje mpaka kafika hapo, na wala si sawa.
Mm. Mm.
Na kama kuna mambo anayafanya, nafikiri Mungu atamhukumu kwa wakati wake. Na Mungu ndo anayejua.
Mm.
Kwa hiyo mimi sipendi kuwahukumu sana.
Sisi tunataka utueleze ulichokiona katika maisha yako.
Okay, kwa hiyo
Ehe, ehe. Kwa hiyo ulichokiona chochote, ngoja nikukumbushe, subiri kwanza, sio na haraka.
yule mtumishi
Tuko hapa, tuko kwa ajili ya kujifunza.
Yes.
Na sisi tunatamani tusikie kila kitu ambacho uliwahi kukipitia. Usije ukaona aibu kuongea kitu fulani, ukaficha ficha vingine, umeelewa?
Yeah.
Hiyo sio nzuri. Kwa hiyo tunapenda tusikie kila kitu, umeelewa? Na hata ukisema umezungumza kuhusiana na watumishi, unazungumza kitu ambacho ulikiona, kilifanyika, ukakiona kwa macho, ukakisikia, umeelewa?
Sawa.
Hivyo kwa hiyo usifiche kitu chochote. Ulikopitia ulikuwa wewe, mlikuwa watatu, ulikuwa wewe, ulikuwa na huyo mtu mwingine, alafu na Mungu mwenyewe, umeelewa?
Ndio.
Huyo mtu sasa hivi hayuko hapa, lakini mko wawili, yuko Mungu ambaye aliona na wewe mwenyewe uko hapo, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo tueleze kila kitu.
Usifiche kwa sababu ya kuona aibu hivi, sijui itakuwaje yule mtu akiona nini, kwa sababu hatutaji majina, kwa hiyo hakuna shida. Kwa be free, zungumza kwa ajili ya unapofanya kitu chochote wewe muangalie Mungu.
Tangia hapo namwangalia Kristo, simwangalii mwanadamu.
Sawa.
Anasema ili kumshuhudia Yesu kule alikonitoa na mpaka aliponifikisha.
Sawa.
Basi yule mtumishi akaanza sasa kuwa ananieleza matukio ya pale. Matukio ya pale alikuwa ananieleza kwamba, yaani of course ni kwamba alivyokuwa ananiambia ni wale watendakazi wa pale wengi walikuwa ni watu ambao hawajatulia.
Hawajatulia kiaje?
Hawajatulia nikiwa na maana kwamba yani wanakuwa na wanawake, yani wanakulana wao kwa wao mule ndani.
Wana mahusiano.
Yes, wana mahusiano wao kwa wao mule ndani.
Okay.
Huyu kamchukua huyu, huyu kafanya hivi. Haya, unakuta wakati mwingine labda mtendakazi wa pale labda kaondoka na fedha ya kanisa, kwa hiyo mtumishi anakuwa analalamika. Wakati mwingine sijui zinakuja kesi, mtendakazi kampa mimba binti ambaye alikuwa amekuja pale pale kuombewa, kwa sababu pale ilivyokuwa ni kwamba watu wengine wanakuja kuombewa wanabidi waishi pale pale, kwa sababu labda ya kuonana na mtumishi.
Okay. Okay.
Wengine labda unakuta wagonjwa wanaletwa pale. Kwa hiyo wakishaletwa pale, wakiombewa, wakikaa pale, wakizoea, wanakuwa kama watendakazi wa pale. Mwisho wa siku wanadeti wao kwa wao, wanapeana na mimba pale pale.
Okay. Okay, okay.
Sasa yule kaka kaa ananieleza, ananitajia mpaka hayo majina, sema japo siyakumbuki jamani. Ananitajia majina sijui fulani. Wakati mwingine yule kaka unakuta anapigiwa simu pale pale, bwana huku unahitajika, kwa sababu yeye alikuwa na kicheo pale.
Okay.
Bwana unahitajika huku kuna kesi fulani kampa mimba mtoto wa fulani ambaye alikuja kuombewa hapa, kwa hiyo unaitwa, kuna wazazi wake wamekuja. Sasa mimi nikawa najiuliza, sasa hapa hivi inakuwaje?
Mm.
Nikasema hao ndio maana labda Roho Mtakatifu yani nilikuwa yani sina hamasa ya kuweza kwenda.
Okay.
Basi unakuta wakati mwingine anaweza akapigiwa simu yule mtumishi, vile vidada ambavyo viko pale, vidada ambavyo vinaenda redioni kuhubiri, wakati mwingine vinaenda na ule mtumishi. Si unajua kuna wale wadada ambao unakuta mtumishi akiongea wanakaa pembeni, wanakuwa wanamsaidia.
Yeah.
Kwa hiyo vile vidada unakuta labda vinampigia yule mtumishi, vinaanza kusengenyana wao kwa wao, japokuwa hiyo ipo makanisa yote. Lakini sasa kilichokuja kunishtua zaidi katika wale wadada ambao wanaenda redioni, kuna mdada watangazaji wa pale pale kanisani yani.
Yeah. Wewe ni watangazaji? Okay. Wana redio pia hicho kituo? Au nani?
Kuna redio ambao wanaitumia
Wao wenyewe hawana kituo cha redio.
hawana,
Ah, yaani kama matangazo yao wanapeleka kwenye redio fulani.
wanapeleka kwenye redio fulani, wenyewe hawana redio.
Ah, sawa. Yeah. Okay.
Basi kwa hiyo yule binti, cha ajabu, yule mtumishi akaniambia, unamwona dada fulani, akanitajia na jina, unamwona dada fulani, huyu dada ni ngoma ya nabii
Yaani ana mahusiano na okay, sawa sawa.
Na mtumishi hapo alipo amempangishia chumba, anaishi naye, ndo anamfanyia kila kitu. Sasa kodi imeisha, yule binti analalamikia, sijui yule binti analalamika, kuna siku ameenda gesti, sijui akachukua simu ya yule mtumishi akakuta mtumishi ana date na wanawake wengine. Yaani unajua sasa ule za ndani nazisikia na yule kaka.
Kesi za ndani ukawa unazisikia unaambiwa. Yeah.
Sasa mimi nikaa nashtuka sema haya, wakati mwingine labda unakuta yule kaka anampigia huyo mtumishi, kwa sababu inavyoonekana huyo mtumishi alikuwa karibu sana na huyo nabii, na huyo nabii alikuwa anamwamini sana yule kaka kwamba ndio mtunza siri wake.
Okay.
Kwa unakuta wakati mwingine yule mtumishi alikuwa anampigia huyo kaka simu, anamwambia bwana, nenda kaongea na fulani, mimi kanikasirikia. Yaani kanikasirikia. Yule kaka anamwambia basi baba, mimi nitaongea. Wakati huo unasikia wanaenda kwenye kipindi redioni na anamuita baba.
Yeah.
Yaani heshima zote pale redioni.
Eh.
Lakini kumbe pembeni.
Kuna hayo mengine yanaendelea.
Haya, siku ya siku Yule binti akawa anamlalamikia yule kaka, anamwambia oh, sasa mimi nina mimba, mimi nitafanyaje? Mtumishi kasema niitoe.
Mhm.
Yule kaka tu ananimwagia, mimi namsikiliza.
Yeah. Mhm.
Basi yani kupitia hayo matukio kama hayo, nikasema hapana, hapa sikanyagi, siendi tena.
Mhm. Kwa mtumishi alikuwa hajaoa?
Basi ana mke na ana watoto, na hana mtoto mmoja. Nafikiri ana watoto zaidi hata ya 8 sijui 9.
Alikwambia yule nani?
Huyo huyo huyo.
Okay.
Na hao watoto ni kwamba kazaa na wanawake tofauti tofauti, akawa anaachana nao.
Sawa.
Kwa hiyo mke aliyekuwa naye sio alikuwa ni mke wa 4, na huyo mtumishi alikuwa ni alikuwa ni dini nyingine, akahama ndo akaja kwenye wokovu mpaka kuwa nabii.
Mm. Okay.
Basi
Mm.
kwa hiyo yule kaka aliendelea kufunguka, nikawa nachukua kimoja baada ya kingine. Nikawa najiuliza sasa hivi hapa kweli nitaenda? Hivi hapa kweli kuna uponyaji Mungu wangu?
Mm. Nabii wa kiganja.
Yes.
Sawa.
Lakini ukienda redioni ukisikiliza, kweli unahamasika.
Mm. Kiganja prophet.
Basi kwa hiyo niseme sikuweza kwenda tena.
Mm.
Yule kaka alivyoniona anaendelea kukata tamaa, akawa anakuja, wakati mwingine nikimuona najificha, sitaki kuonana naye. Wakati mwingine wanaweza wakanipigia simu hata katikati ya ibada, bwana baba anakuita uje, naambia nitakuja, sijisikii vizuri, nitakuja, naambia niko mbali. Kwa hiyo waliendelea kunifuatilia, ikafikia stage wakakata tamaa.
Mm. Yeah. Okay.
Wakakata tamaa.
Mm.
Kwa na mimi nikakaa pale sasa, nikaa nimechanganyikiwa, nikasema sasa naenda wapi mimi Dar es Salaam, watumishi siwajui. Naenda wapi?
Mm. Mm.
Nafanya nini?
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea tu kuwepo pale nyumbani.
Mm.
Basi nikawepo pale nyumbani.
Mm.
Wakati huo
Mm.
nikawa sasa nawaza niende kanisa gani, nifanye nini.
Mm. Mm. Mhm.
Siku moja
Aha.
basi, wakati huo jamani,
Yeah.
nikawa nasikiliza redio.
Yeah.
Nilipokuwa nasikiliza redio, hapo nimechanganyikiwa, sielewi nafanya nini,
Mm. Yeah.
sielewi nafanyaje.
Mm.
Sikio nikawa nimefungulia redio kwa sababu nilikuwa napenda sana kusikiliza redio za dini. Nikawa nasikiliza redio.
Mm.
Nikasikia redio moja, hiyo redio. Kwanza niseme redio ilikuwa ni maarufu sana. Hiyo redio ni maarufu mpaka dakika hii.
Okay. Yeah.
Na hiyo redio wanaenda watumishi wengi kwenda kuhubiri neno la Mungu pale.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimemsikiliza mtumishi mmoja, nikavutiwa na yale mahubiri yake.
Okay.
Nilipovutiwa yale mahubiri yake, nikachukua namba ya simu. Jamani, kumbukeni hapo natapatapa natafuta uponyaji.
Yeah, unatafuta uponyaji. Na ukiwa una shida, unasumbuliwa kwa miaka mingi. Na ndio maana kuna wengine wanaenda hadi kwa waganga, mradi tu wapone.
Yes.
Yaani kuna mtu unaweza kumwambia nenda sehemu fulani. Watu sasa wanajua kwa waganga ni sehemu mbaya, amna unashauriwa usiende. Lakini mtu akitokea amehangaika sana sehemu nyingi, ni rahisi hata kwenda kule.
Akaponea pale.
Lakini akamwambia nenda kajaribu kule, nimeenda nimepona.
Na wewe utatamani na mimi niende labda ni upona.
Atatamani aende. Ni kutafuta kupona. Unapokuwa unaumwa, unatapatapa. Shida yako ni kupona.
Nikupona.
Huangalii utapona wapi, lakini upone ukae sawa.
Yes. Sawa.
Ehe.
Basi nikawa nimesikiliza, nikasikia huyo mhubiri ni mchungaji of course.
Mm. Okay.
Anatoa neno la Mungu, nikamsikiliza, nikavutiwa naye, nikachukua namba. Nilipochukua namba nikampigia kesho yake, kwa sababu alikuwa anahubiri usiku kama kwenye saa 4 hivi.
Mm. Okay.
Nikampigia, nilivyopiga nikaongea naye. Nilivyoongea naye akaniambia, okay, unataka kuonana na mimi? Akanielekeza njoo sehemu fulani hapo hapa Dar es Salaam, huko karibia na chuo kikuu.
Mm. Yeah. Mm.
Njoo sehemu fulani, panda gari mpaka Makumbusho, ukifika chukua gari njoo sehemu fulani.
Yeah.
Basi sikio nikajipanga, nikapanda gari kweli nikaenda.
Mm.
Akanielekeza eneo alilopo, nikaenda, nikafika. Nilipofika akanipokea vizuri mle ofisini kwake. Aliyenipokea sio mchungaji mwenyewe, msaidizi wake.
Yeah. Sawa sawa.
Yeye mwenyewe alikuwa yuko kwenye ziara wilayani, nafikiri alikuwa anaenda kufundisha masemina mbalimbali.
Sawa sawa sawa.
Kwa hivyo nilipokea yule msaidizi wake, nikaongea naye pale, nikamueleza tatizo, nikamueleza matatizo, japokuwa si yote, lakini nimueleza kile kinachonisumbua. Bwana mimi.
Mm. Mm.
Nikamueleza, akanisoma pale neno, akanipa neno, akanifundisha, baadaye akasema aniombee.
Mm.
Yule mtumishi akaanza kuniombea.
Mhm.
Akaniombea. Aliponiombea, siku aliniombea,
Mm. Mm.
of course nilisikia maumivu sana kwa sababu alikuwa anaomba ile
Mm.
kwa power sana. Kwa hiyo
Mm.
mara nyingi akawa yani ile mtu ananishika mikono, miguu, akawa ananishika kichwa.
Mm. Mm.
Sasa katika ile kunishika kichwa nahisi ilikuwa ni bahati mbaya.
Yeah.
Akawa ananishika kile kichwa, nikawa nakandamizwa sana chini, kumbuka na shida ya kichwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna kipindi mpaka sikupandisha wala sikufanya, yani yeye akawa na feeling kwamba labda ile pepo limepanda, lakini mimi nilikuwa niko kawaida kabisa.
Okay.
Kwa hiyo akawa anakazana tu ile pepo toka, mpaka ikafika sasa nikawa nasikia maumivu sasa.
Kwa hiyo anakuumiza na vidole.
Nikawa nasikia ile maumivu.
Yaani akikushika na kukandamiza kwa nguvu.
Yes, nikawa nasikia ile maumivu, nikawa namwambia mimi, ikafika sasa nikaanza kusema jamani mimi sio pepo, mimi niko kawaida. Yaani yale maumivu nayoyasikia.
Okay. Alikuwa anashika sana.
Of course, nice hivyo.
Okay, sawa.
Basi.
Sawa.
Kwa hiyo after hapo baadaye aliniombea zaidi kama ya masaa mawili.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikatoka hapo nikawa nasikia maumivu kwenye mwili.
Mm.
Pale pale nikavimba kichwa.
Mm.
Sio pale pale, yani baada ya kuniombea
Mm.
nikatoka pale ile jioni nikarudi nyumbani.
Yeah.
Nilipofika nyumbani, nilipofika nyumbani nikawa kesho yake asubuhi nikaamka hii hedi yote imevimba. Yaani hii imevimba yote mpaka pua mpaka macho. Yaani nimevimba kichwa.
Uso umevimba.
Yes, uso umejaa hii, yani iko hivi.
Ni ndo wakati anakuombea au ni vile ni ile mikono labda
Sasa sijui kilitokea nini jamani.
ni mambo ya kiroho yalitumika uvimbaji huo, au ni pengine mikono tu ilikuwa ni mikali, kama anataka ukishika hivi anatoboa toboa, labda unasikia maumivu makali.
Kama niseme ndo pepo lilikuwa linatoka sasa au.
Ah, sijui. Yaani mimi ninachotaka kutengeneza nipate picha ya na tunataka tupate picha ya uhalisia, yani tuashumu kama na sisi tulikuwepo eneo la tukio, tujue kilichokuvimbisha ilikuwa ni mikono au ni katika uombaji sasa labda kuna kitu kilikuwepo kwa kimetoka. Lakini kama ulikuwa mwanzoni unasema unaumia, unahisi maumivu, manake ni mkono ambao ulikuwa unatumika kufanya nini? Aha.
Basi kwa hiyo nikaamka kesho yake nimevimba, kichwa kinaniuma sana.
Mm.
Nikavimba hii hedi, nikavimba macho, nikavimba pua. Nikampigia mimi nikamwambia hali halisi. Nilipomwambia akaniambia hiyo itakuwa tu ni mapepo yalikuwa yanatoka ndio yameona yakuvimbishe kichwa.
Okay.
Basi pale pale nikampigia mamangu ule mdogo, nikamwambia mama naumwa kichwa kimevimba.
Mm.
Sielewi. Nikampigia mtoto, nikawapigia watoto wangu nikawaambia naumwa kichwa. Yaani mpaka nikaogopa nikasema labda nimepata kreki, kwa nini kichwa kimevimba? Sijaeni nikavimba humu hizi taya, nikaa nasikia maumivu, kufanya hivi siwezi, kutafuna chochote siwezi.
Ah, okay, sawa.
Yaani ikawa inanipa shida hata kula, yani nikila, yani ikabidi kupika, nipike ndizi, yani nile vitu laini, yani siwezi, taya zote zinauma, nimevimba.
Okay. Sawa.
Akaniambia Joy, tuendelee tu kuomba, utakaa sawa, hiyo ni hali tu ya kipepo, labda pepo linatoka kwa sababu pepo lako si liko kichwani. Yaani hivyo, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, siwezi nikanena vibaya.
Okay, sawa.
Siwezi nikanena vibaya.
Yeah.
Mimi niliamini kile alichokisema.
Yeah.
Kwa hiyo akawa ananipigia simu ananiombea.
Sawa. Lakini itakuwa ni hivyo kwa sababu hata mkono hauwezi ukavimbisha uso mzima au kichwa kizima.
Hapana, nilikuwa naombewa kwa nguvu sana jamani. Kwa sababu hata huku nilipokuwa nashikwa palileta alama nyeusi.
Ah, zilikuwa nguvu za kawaida.
Yaani mimi mwili wangu mtu akinikandamiza ile kwa nguvu dakika ngapi?
Kwa alikuwa anakuombea na kukaba.
Akitoa.
Au alikuwa anaomba lakini kwa na anatumia na nguvu za mwili nyingi.
Mimi naamini yes, nice. Nafikiri itakuwa ni hivyo.
Ah, okay, sawa.
Hakunaga pepo anayetoka kwa kuvimba jamani. Hivi kweli ipo?
Yeah, kweli. Na hata kukandamiza hivi kwa nguvu, kandamiza mwili.
Kwa sababu nilihisi maumivu mpaka mikononi humo.
Ah, sawa.
Basi
Yeah.
nilivimba hivyo ndani kama ya wiki nzima.
Mm.
Nimevimba, nasikia maumivu sana.
Yeah.
Nilivyowapigia nyumbani nilivyompigia mamangu mdogo akaogopa.
Mm.
Akasema sasa labda uende hospitali ukacheki.
Mm. Mm.
Nikawapigia watoto wangu akaogopa sana. Mama umekuwaje?
Mm.
Nini kimetokea? Labda uende Muhimbili, labda uende wapi? Sasa mimi sikuambia kama nilienda kuombewa.
Mhm.
Niliambia tu nimepata shida, kichwa kimevimba.
Okay, sawa.
Kwa hiyo akaogopa sana. Lakini nikatia moyo tu, nikamwambia nitakaa sawa. Kwa hiyo nikaendelea kutumia Panadol na yeye mtumishi akaniambia hamna, utakaa tu sawa.
Yeah.
Kwa ile wiki yani kichwa kinavimba, yani kimevimba lakini kaenda kinapungua taratibu ndani ya wiki nzima nasikia maumivu hivyo nakunywa Panadol. Usiku naamka na msilo mtakatifu. Yani hivyo nikapata shida sana.
Mm.
Lakini after wiki, one week ile hali ikaenda inapungua, kule kuvimba kwa kunaenda kunaachia.
Mm.
Nikakaa sawa.
Mm.
Nilipokaa sawa, yule mtumishi akaniambia sasa inabidi uje uanze kufuata mwendelezo. Da, kwa kweli niliogopa. Sikurudi.
Okay.
Sikurudi kabisa. Nikaogopa.
Uliogopa mikono ya mtu wa Mungu. Ehe.
Nikaogopa.
Hey.
Lakini niliendelea kuwasiliana naye tu kama kawaida, ananipigia simu, ananishauri, akaniambia jioni unahitajika uombewe sana ili upone.
Yeah.
Hivyo yani naongea naye vizuri na hivyo.
Yeah.
Basi nikakaa hapo nikasema sasa mimi naenda wapi jamani? Nikanambia Mungu, why?
Mm. Mm.
Ni nini hiki? Kwa nini?
Mhm. Mhm.
Kwa kweli nilikuwa nalia sana. Nilikuwa nalia sana.
Mm.
Yaani
Mhm.
nikapata shida, nikaa na mawazo, yani mawazo yakaongezeka, afu nikasema, hili ni jiji rafiki yangu. Nikienda vibaya hapa taingia kwingine.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaa na mawazo sana. Siku moja tena nimekaa hivyo nasikia nafungulia station, kuna redio moja, ni redio tu ya kawaida ya kimataifa.
Okay, sawa.
Nikasikiliza pale.
Mm.
Wakati huo sasa kumbuka ambapo sinywi tena pombe.
Umeshaacha kila kitu.
Kila kitu nimeacha.
Mm.
Nikawa nasikiza redio, nikasikiliza tangazo.
Mm.
Kuna shehe mmoja, huyo shehe hatumii tunguli, hatumii nini, anatumia dua tu kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Anatumia jina la Mwenyezi Mungu peke yake katika uponyaji wake.
Peke yake
Sawa.
watu wengi wamepona, yeye anatibu matatizo sugu yaliyoshindikana
Kwake
kwa kutumia dua.
na yanapona vizuri.
Na watu wanapona
Uwe na tatizo la aina gani, la kawaida, la kishirikina, la nini, njoo utapona.
la aina yoyote. Yes. Kabisa.
Sawa.
Nikawasikiliza siku ya kwanza. Siku ya pili nikaendelea kusikiliza. Kwa sababu tangazo alikuwa anatoa kila wakati.
Mm. Ah, sawa.
Nikasikiliza, nikasema sio labda niende. Yaani katika ile kuhangaika, roho inahangaika.
Yeah.
Nikasema labda niende huko.
Mhm.
Sio anatumia dua, kuna dua na kusomea na kwenye kichupa unaenda unachukua unakunywa.
Mm.
Matatizo yako yote yanaisha, wamepona watu wengi walioshindikana na nini, si umeibiwa nyota, si vitu gani.
Mm. Mhm.
Yatumia tu jina la Mwenyezi Mungu, atumii tunguli wala chochote.
Okay.
Ni Qur'ani. Sasa mimi nikaamini katika Qur'ani, nikasema sasa kitabu cha Mwenyezi Mungu kile jamani.
Yeah.
Nikasema hapana, huko naenda.
Okay.
Nikasema huko naenda.
Yeah.
Basi
Mm.
nikawa nimefunga safari nikaenda.
Mhm.
Mpaka pale nikafika, nikashuka, nikauliza wale mabodaboda wakanielekeza, nikapanda bodaboda mpaka pale kwenye ofisi ya huyo shehe, kufika nikawakuta, nikapewa kile karatasi nikasoma. Pale reception unatoa kama ya kumuona yeye huyo shehe, unatoa kama shilingi 10,000.
10,000.
Ya kiingilio.
Okay. Hiyo kumuona kwenda kuongea naye tu.
Nikatoa, nikaingia mule nikamkuta.
Sawa sawa. Mm.
Basi ana ofisi tu kama ofisi ofisi ofisi, yani hakuna sijui cha tunguli, yani ni meza, viti basi.
Okay, sawa.
Na vitu vingine. Basi nikafika hivyo nikaa pale.
Mm.
Nikapewa na hicho kikadi cha appointment.
Mm. Mm.
Nikakaa pale, nilivyokaa pale
Mhm.
akachukua kile akasoma. Kwanza kabla hajachukua kadi, niseme kitu kimoja.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa, alihisi mimi ni Muislamu kwa sababu nilikuwa nimevaa ushungi, nimejifunika, nimejitanda kabisa nguo ndefu.
Ah, okay. Sawa sawa.
Alipofika pale, kabla hajachukua ile kadi,
Mm.
akaniambia, akachukua kitabu akaweka hapo mbele. Alafu akaniambia, "Okay, acha nianze kuchambua matatizo yako."
Okay.
Pale pale nikafurahi, nikasema kwa sababu naona ni shehe bingwa mkubwa. Yaani hapa huyu ataniambia ukweli.
Nimekuja kupona hapa. Sawa. Yeah.
Akachukua kile kitabu. Alipochukua kile kitabu akaniambia, hebu nitajie jina lako. Nilivyotaja jina Joyce, akafunika kile kitabu.
Mm. Nakafunika.
Yes, afu akakaweka pembeni.
Mhm.
Akaniambia nieleze matatizo yako. Sasa pale pale akili ikaanza kurudi, nikasema okay, hapa kuna vitu viwili ambavyo sio. Kwa hiyo hapa nikanoti, akienda Mkristo haambiwi chochote, unajieleza.
Mm. Okay.
Akienda Muislamu nafikiri ndo anaambiwa shida zake.
Mm. Sasa hiyo.
Kwa sababu gani? Kwa nini ile mara kwanza nimefika nilivyokuwa nimejifunika ile ushungi, nimejistiri vizuri, kabla hajaniomba ile kadi, alitoa kile kitabu akaniambia ngoja nianze kuchambua matatizo yako.
Mm. Mm. Okay.
Lakini nilivyotaja jina Joy, akafunika kile kitabu, akaweka pembeni, afu akaniambia nieleze matatizo yako.
Mm.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sisi tujiulize maswali na tujijibu wenyewe huku yeye akiwa hayupo.
Yes. Lakini mimi pale
Ina maana kama alifunika kitabu ni kwamba yeye anahudumia Waislamu peke yake,
Na hicho ndo nilichojiuliza.
au labda kwenye rada zake huko vitu vyake vinafanya kazi zaidi kwa Waislamu, kwa sababu kama kuchambua matatizo, unachambua tatizo la mtu yoyote, umeelewa?
Yes, na mimi najua hicho.
Na mitambo yako pale, yani haiwezi ikagoma eti watu aina fulani wasichambuliwe.
Kwa sababu kaja John, huyu kaja Shabani.
Mtu yoyote kaja kwenye imani yoyote, asiwe na imani, hata kama ni mchawi, si upo na system, utamgundua huyu ni mchawi, utamjua.
Yes.
Kwa hiyo sasa kama alifanya hivyo, anaweza akawa na mapenzi zaidi na imani yake, kwa hiyo labda huduma anaitoa zaidi kwa watu wenye imani kama yeye. Lakini cha pili, pengine alikuwa na wasiwasi, huyu amekuja kunijaribu au amekuja kunipeleleza au inakuwaje?
Kama labda mimi nimekuja mpeleleza au kunipeleleza.
Hatuwezi kujua aliwaza nini, umeelewa? Au pengine labda ni mjanja mjanja, labda akiwa kule ni rahisi kutengeneza vitu fulani, kuviongea, akadanganya labda watu, ni rahisi zaidi. Au pengine vitu anavyofanya navyo kazi labda vimemwelekeza kufanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Aliofi.
Kwa sababu ukiwa mtu wa Mungu, mtu yoyote yule utamhudumia bila kujalisha anatoka wapi, kwa sababu Mungu sio mbaguzi.
Kabisa.
Umeelewa?
Lakini kitu kingine niseme kwamba mimi nilihisi labda, yaani katika ile kujiuliza kwangu kwa nini kafanya hiki kitu, nikajiuliza kwamba labda huenda kwa sababu ni watu ambao wamekatazwa kupiga ramli, kwa sababu kwamba ramli ni chonganishi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa labda nilivyotaja ile jina akahisi labda mimi ni mpelelezi, kwa hiyo atakapoweka kile kitabu aanze kunipigia ramli naweza nikamkamata.
Lakini unaposema kupiga ramli, ramli si wanapiga waganga.
Si ile kisheria wamekatazwa kwamba waruhusiwi kupiga ramli kwamba ni chonganishi.
Huyu sikaweka kitabu, aliweka kitabu gani hapo chini?
Aliweka kitabu hiki cha nani? Hiki cha upande wao.
Au vijui, lakini ni kitabu kinachokana cha Kiislamu. Sawa. Sababu sasa kitabu cha Kiislamu labda kiwe sasa cha mambo yao yale ya kichawi chawi.
Umeona?
Kwa sababu kitabu cha Kiislamu hakiwezi kutumika kufanya mambo.
Samani, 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 samani. Samani, hakuweka kitabu cha Kiislamu, aliweka kitabu ambacho kama nilivyosema kwamba alikuwa anataka aandike sasa jina, aanze kuchambua na hisi labda nyota yangu ni nini.
Mm. Mm. Okay, angalia jina lako.
Yes.
Ehe.
Umeona?
Kwamba huyu Joyce wapi herufi yake vipi?
Ehe.
Ni wale wazee wa nyota watabiri
Sasa ule mimi sijui kama ni mtabiri. Ajitangaze yeye kama mtabiri, ajitangaza anatibu. Anajua tatizo la kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu.
kutumia neno la Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sawa, tuendelee basi.
Basi Kwa hiyo pale pale nikajiuliza, alivyo change akafunika kile kitabu, akaweka pembeni hapo, akaniambia anza kunieleza matatizo yako. Sasa mimi pale pale tayari akili nikamuuliza, samahani shehe, mimi nilifikiri labda mimi nijieleze, sio kwamba wewe nimekuja mbele yako. Nikamwambia kabisa, nikamwambia mimi kwamba nimekuja mbele yako, utaangalia tatizo langu mimi, alafu utaniambia na tiba inakuwaje. Sasa mimi nianze tena kujieleza kweli? Akaniambia hapana, unajua ni nini?